Hii ni nini unakuja naye hapa mbele ya watu?
Hapana bro, usijaribu kulia.
Nakuuliza ni nini unakuja nayo mbele ya watu? Wewe si ulitoka tuliachana aje? Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi? If I have tried my level best to be patient for that many years, na wewe hii ndio matunda unaniletea surely. It's okay, no problem.
Hapana, usilie bro, tafadhali usijaribu kulia.
Ni nini kabla ya kusikizana sasa?
Bro, usijaribu kulia tafadhali.
Hmm?
Wewe ni mwanaume.
Wewe unaenda kazi ama unaenda kutafuta wanaume?
You should listen to my part of the story.
Eh?
Maybe you'll understand.
Mimi nakuuliza swali moja. Ulienda kazi ama ulienda kutafuta wanaume?
Nilienda kazi.
Na hii ni nini sasa? Hmm? Hii ni nini unakuja na wazungu hapa?
Bro, usijaribu.
Eh? Ni nini unatuletea wazungu kwa familia?
Hapana. Hapana bro, usijaribu kulia tafadhali. Usijaribu kulia bro. Usijaribu kulia.
Hii ni nini sasa unatuletea kwa familia hii?
Hapana bro, najua ita hurt but bro, tulia tafadhali. Ah, ah, usilie. Please, unaona mtu wako analia. Bro, usilie tafadhali. Bro, tafadhali please.
Babe, I'm sorry.
Please. Usijaribu kulia, usijaribu kulia.
Babe.
Mm?
I miss you too, babe. How are you?
Uko aje? I'm very okay.
Niko poa, babe.
Hata mimi niko poa. Uko aje?
Guy, long time, babe.
Long time.
Wow.
Nimekumiss.
Mm?
Babe, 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 babe.
Eh? Eh,
Wow. I miss you, babe.
Unakaa vizuri.
Hey, you see. Zile pesa huwa unanitumia, babe.
I can see.
Yes, babe. Hey, you look so good, my dear.
Thank you.
Wow.
eh. Walae mapenzi.
I have something to say.
Yes, sasa
Huyu ni mtoto wako.
ati
Ni mtoto wangu.
babe, unasema
Ni mtoto wangu.
mtoto wako mgani mzungu? Eh?
Circumstances zile ni force ikafika mahali I had to get a baby.
Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, yani BonVi. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVi. Kama hujanipea comment hapo, nipe comment na ulike video. Like video na ushare. Make sure ushare. Na leo niko hapa my fans, ukicheki cheki, niko Jomo Kenyatta International Airport manze. Cameraman wangu unaweza onyesha my big fans, niko Jomo Kenyatta International Airport. Watu wamekuwa wakilia BonVi, BonVi uko wapi? Niko hapa. Na leo nimepatana na mgeni all of a sudden. Nilikuwa hiko bilika bilika, mzee akaniambia BonVi, kuna mission nyingine unafaa kuanza. Tulimaliza mission ya Masi. Masi alipata vitu zake na nashukuru Mungu. Wale wenye ambao tumekuwa nao kutoka kwa Masi hadi mpaka mahali ambapo tumefika. Manzi, na leo niko hapa airport bila kuwaste even a single minute. Niko na mgeni huku, alafu sasa tuone itakuwa vipi manze. Okay, my fans, my big fans. Niko na mgeni hapa anatoka USA. So wacha tukuja at least tuongee naye tusikie atasema nini. Mambo vipi?
Poa sana, mambo.
Poa poa.
Nimekuwa nikikuona kwa YouTube.
Yeah.
I'm your biggest fan and I'm very happy to see you today.
Yeah.
Yes, I'm very proud to see you. Mostly for the things you've done for me.
Yeah.
I really appreciate. If not for you na Mzee Koko, I guess singepata my papers.
Yeah.
But now I'm here, I'm happy. Thank you.
Yeah, yani niko na fan hapa by the way, nashukuru sana. Umesema yani unashukuru sana Mzee Koko na ile kazi ambayo tumefanya. Na unasema unaitwa nani?
Naitwa Joy and this is my son Mason.
Yeah. Oh, Mason.
Yes.
Na ni mweupe Mason. Hebu ndio huyu Mason. Mambo ajui Kiswahili. Unaona, by the way you have a very very handsome guy.
Thank you very much.
Yeah.
We're very happy to be here today and to see you.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah, so niambie, umekuwa ukiniambia BonVi nataka unikujie, BonVi nataka unikujie, BonVi sijui what what what. Sasa leo ndio huyu mimi hapa. Hebu ambie umetoka country gani?
Nimetoka US.
Yeah.
Nilikuwa nafanya kazi caregiver huko. At first nilitoka huko, went there kama studies. With time studies, unajua, with money and everything, vitu zikakuwa tough kidogo, but nikapata kazi as a caregiver.
Yeah. Yeah.
After hapo sikukuwa na papers, things were very tough for me.
Yeah.
Yeah, they were very tough. Like huwezi pata food, clothes, place ya kulala, it was trouble.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa you can't come back into the country hivyo because you don't have any money.
It was very hard.
Na venye watu wanasema US kuna pesa jameni.
But you have to work for it.
Eh?
Eh, hakuna ya bure.
Mm. Ndio unasikia watu huku nje wanasema US kuna pesa, US kuna pesa at home nini.
Yes.
By the hebu ambie kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama US kuna pesa. Yaani mtu akiwa huku anaona mtu mwenye ametoka US ama mtu mwenye ako US. She holo he has a lot of money. Hebu ambie.
Pesa iko, but now you see the struggle that is there.
Mm.
Kuna struggles mingi. Personally, I struggled a lot.
Yeah.
I remember there are nights like ningeenda without food.
Mm.
Sometimes hata hauna place ya kulala. It was so hard for me.
Mm. Mm.
Back in the country, like sina mtu mwenye hata naweza call. I don't have parents.
Yeah.
Sina mtu mwenye naweza kupigia nimwambie hata ni support or anything because kwenda huko I used a sponsorship.
Yeah.
Yeah, it's been very hard.
Oh, after your parents kupass ndio ulipata sponsorship alafu ndio ukaweza kwenda pale.
Yes. Yeah.
Mm. Okay, na mtoto mbona naona kuwa mzungu? Mtoto ni very handsome. Uko na kijana handsome sana.
Yeah, so time nilikuwa nafanya caregiving there, I met one of the guys hapo alikuwa son, a son to the person I was caregiving to.
Yeah. Yeah.
And then vitu zika happen, we found ourselves in love, and then the baby came.
Yeah.
Yes.
Na hapa Kenya, hapa sasa umekuja airport, kuna mtu anakukujia ama tu at least umeniambia BonVi, mimi nataka wewe nikujie.
I have someone.
Yeah.
I have a husband here.
Yeah.
Anafaa kunikujua.
You have a husband.
Yes.
Mm.
Yes.
Oh. Na huyu husband sasa anajua uko na mtoto?
He doesn't know.
Yeah.
I don't know how he's going to react to this because personally I've been lying to him.
Yeah.
Like he thinks kila kitu iko tu sawa.
Yeah.
Venye tu nimekuwa nikituma pesa juu pale pesa inatoka. He thinks I'm just working.
Yeah.
He doesn't know where hiyo pesa inatoka, hiyo pesa mingi namtumia inatoka wapi ya maendeleo and everything.
Yeah. Oh, wow, Jesus Christ.
But I don't know how it's going to go. I'm nervous. I'm very scared.
Yeah.
But let's see how it goes.
Na nikuulize na yeye pia mko na mmedate na yeye for how long?
We've dated for almost like 7 years.
Yeah.
And then nimekaa US another 7. So let's say nimemjua for like 14 years.
14 years.
Yes.
Yeah.
We had a child together.
Yeah.
And then nikiwa huko, I got the news that my child alipass.
Yeah.
I was very hurt. Like sikukuwa na any way that I could come back.
Yeah.
So yeah.
We, oh, hivyo ulipoteza mtoto ukiwa pale US, ulikuwa umemwacha na babake.
Yes. Nimemwacha na babake.
Mm.
Yes, yeah. So I got the call that the kid passed away.
Yeah. I don't usijali, usikuwe emotional, usikuwe emotional, usijali.
Yeah. It was very
Yeah, najua ni pain. It's so pain manze fan. Uko pale hapo comment section please. Hapo comment section mambo ni ngumu lakini tunajaribu. Unajua wakati mtu amekuja huwezi kataa mgeni. We mwenye unakataa mgeni ama we mwenye unakataa mtu akikuja. Sisi hatukakatai kama BonVi na Mzee Koko na wengineo hawezi kataa. So hapo US au live imekuwa hache, alafu nielezee sasa, ulikuwa umemwambia kama unakuja huku?
Yeah, nimemwambia nakuja.
Ulikuwa umemwambia leo unakuja? Mm.
Yeah, and he's so happy to see me.
Mm.
But sir, I'm very scared because like deep down in my heart, like najua it's like I betrayed him.
Yeah.
But unajua, like at the time, the circumstances made me do that.
Mm.
I didn't have any other choice.
Mm.
I had to. It really pains me that he's going to find out this way, but I really had no choice.
Oh. Yeah. Yeah. Lakini usijali, Mungu yupo. Wacha tu, unajua kama umekuwa ukimsupport sana, mlikuwa mmepanga naye mambo mengi. Kama at least kama mmekuwa mmeongea na yeye at least in one way or another anaweza kuelewa. Cha muhimu tu tukuwe na imani. Ulikuwa unaniambia BonVi pepa zangu, BonVi pepa zangu zimekuwa zikinisumbua. Uliona venye Mzee Koko at least alisaidia. At least umepata papers, unaweza kuja huku, umepata off. Umeniambia ulikuja for one month.
Yes.
Mm.
Yeah.
Okay, wacha tu tuamini Mungu. At least tena ukirudi pale US. Naona tu mambo iko tu fiti. Juu naona jamaa akikuja. So tutaona tu venye tutafanya at least. At least we have some, naomba tu mtakubaliana naye, mtasikizana. Naona uko na stress.
I'm very stressed.
Hmm?
I'm very stressed because I don't know how he's going to react. Yeah, I'm very stressed. I'm nervous.
Ausikie na eh?
I'm nervous. But let's see how it goes.
Mm.
Mm.
Na unaweza kuwa na dream ya kwenda pale na yeye,
Ya kwenda?
kwenda na yeye majuu.
Yeah, that was my plan. I was planning like nikisharudi huko, I settled down now since I have my papers, like I could work something out.
Mm.
Pia yeye akuje huko.
Mm. We. Oh. Lakini ni vizuri tu juu sababu ulikuwa umeniambia BonVi, hata kama nilifanya hivi, nilitaka at least nipate papers.
Yes.
Ukiniambia watu at least nikiwa hapa US wenye huyo kijana bosi alikuwa tajiri, alikuwa anakuambia. So kaniambia BonVi, it's good like hata kama nilikuwa nataka nipembeleza watu kama naweza pata papers. Hmm?
Mm.
So sijui, lakini Mungu yupo na atasaidia. Najua tu atasaidia. Wacha tu tukuwe na imani. At least akikuja, at least muongee na yeye, muone tu at least mtafanya aje.
Mhm.
Unajua hapa, unajua watu ni tofauti. Wacha tuseme watu ni tofauti, lakini akikam, naomba tu at least mambo ikuwe tu salama. Mambo ikuwe tu salama. Naomba tu. Wewe tu akikuja tu mwambie ukweli, ni sawa. Mwambie tu mtoto ilikuwa hivi na hivi. Tusikie tu venye atasema. Na katoto kanapenda kucheza.
Mm.
Mm. Unaona hata unajua mimi sijuangi kizungu manze. Kizungu ni ngumu guys. Ndio hiyo ni kama ameshafika.
Wow, babe. Wow.
Mm.
Mm?
I miss you too, babe. How are you?
Uko aje? I'm very okay.
Niko poa, babe.
Hata mimi niko poa. Uko aje?
Guy, long time, babe.
Long time.
Wow.
Nimekumiss.
Wow, babe, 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 babe.
Mm? Eh? Eh,
Ma,
Wow. I miss you, babe.
unakaa vizuri.
Hey, you see. Zile pesa huwa unanitumia, babe.
I can see.
Yes, babe. Hey, you look so good, my dear.
Thank you.
Wow.
eh, eh, eh. Walae mapenzi.
Wow, wow, babe.
Mm?
Babe, babe, babe.
Mm? Mm?
Wow, my dear.
Mm?
Welcome. You look so good, mom.
Thank you. Thank you.
I miss you.
I miss you too.
Hey, you look so good, Shaki.
Thank you. Thank you.
Hey, wapendeza, my dear.
Thank you.
Unafurahisha sana.
Mm.
Umefika saa ngapi?
A few minutes ago.
Guy,
Nafaa sana.
Mm.
guy.
Mm.
Thank you, mom. Hey, nashukuru Mungu amekujalia, umefika.
Mm-hmm.
I thank God.
Yeah.
It's so many years. Na nimekumiss sana.
Yeah, it's been long. Oh, hata nimekumiss.
Nafurahia, my dear.
Yeah, 7 years si kidogo.
How, yes, niambie.
Yeah. I miss you.
Kukaje, how was the journey?
The journey was good. Tiresome.
Yes.
Mm.
Hata mimi pia nashukuru. Huko tuko fiti, you see, unaona there, tunakaa poa.
Mm. Yeah, you look very nice.
Wow.
Yeah.
Hata pia mimi nimefurahia sana kukuona.
Uh-huh.
Hiyo muda yote you have been away.
Mm.
Hey, babe.
Mm.
I thank God.
Naona aki walae mapenzi walae.
I thank God, my dear. Wow, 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 babe.
Eh, eh, eh. Walai sinipata mtu ananipenda hivi wanze.
Wow. Wow, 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 babe.
Walai sinaweza furahia. Hmm?
I love you so
Mm.
I love you too.
much. Wow.
Eh, eh, mtoto anakusalimia na umuoni.
Guy, long time. Guy. Wow.
Mm?
Umetembea na mtoto wa boss pia. Wow.
Mm?
Umetembea, hey, babe. Umetembea na mtoto wa boss mzungu. Wow.
No, actually, I have something to say.
Anajua, eh? Yes, sasa
Huyu ni mtoto wako.
ati
Ni mtoto wangu.
babe, unasema
Yes. Ni mtoto wangu.
mtoto wako mgani mzungu? Ha?
Circumstances zilini force ikafika mahali I had to get a baby. Nilipata
Circumstances gani, babe?
place nilikuwa nafanya kazi, so it happened that I found myself like, me and the boss, we have already done something, and then the child came.
Babe.
I didn't know how to tell you. I know I've hurt you. I'm very sorry. I know sorry is not enough.
How, babe? How? How can you tell me ati huyu ni mtoto wako? Aje sasa?
Yes.
Aje?
Mm?
Wewe si ulienda kufanya kazi?
I'm sorry. Yeah.
Kwani ulienda kutafuta watoto, babe? Ha?
Keep quiet.
Ulienda kutafuta watoto? Wewe si ulienda kufanya kazi?
Yes.
Sasa hii ni nini? What is this?
I'm sorry.
Mm?
Me, I was expecting you, uliniambia unaenda kufanya job. Sasa hii unanikuja kuniambia eti you are sorry. And you told me unaenda kufanya kazi. Eh?
I'm sorry.
Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi? I'm sorry, what is I'm sorry? Wewe si uliniambia unaenda kazi?
I know sorry is not enough. But pia maybe if you listen to the part to my part of
Babe, wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi, mimi nakuuliza, you told me unaenda kufanya kazi.
yes.
Then what is sorry now?
Usianze kulia bro. Unajua it's so painful.
Si uliniambia unaenda kufanya kazi, mi nakuuliza. You told me unaenda kufanya kazi. Si mi nakuuliza swali moja. Si uliniambia unaenda kufanya kazi?
Yes.
Then what is this?
I'm sorry. Like I didn't know how to tell you.
Hii nini? What is this? Si uliniambia unaenda kufanya kazi, nakuuliza.
Yes.
Sasa na hii ni nini sasa?
The child is here.
Nakuuliza hii ni nini? Mi nakuuliza swali moja, hii ni nini? Nakuuliza hii ni nini?
Usilie bro, usilie bro, usilie.
Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi?
Tafadhali usijaribu.
Si nakuuliza, si uliniambia unaenda kufanya kazi? Hii ni nini unakuja naye hapa mbele ya watu?
Hapana bro, usijaribu kulia.
Nakuuliza ni nini hii unakuja nayo mbele ya watu? Wewe si ulitoka tuliachana aje? Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi? Then what is this now?
Hapana bro, usijaribu kulia. Tafadhali jaribu tu msikizane tu hata kama hata
Hii ni nini? Ni nini hapa ya kusikizana hapa? Kuna kitu hapa ya kusikizana? Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi? Si uliniambia unaenda kazi? Ni nini hapa ya kusikizana sasa?
Tafadhali usijaribu bro, usijaribu kulia tafadhali.
Hmm?
Wewe ni mwanaume
Wewe unaenda kazi ama unaenda kutafuta wanaume?
You should listen to my part of the story.
Eh?
Maybe you'll understand.
Mimi nakuuliza swali moja. Ulienda kazi ama ulienda kutafuta wanaume?
Nilienda kazi.
Na hii ni nini sasa? Hmm? Hii ni nini unakuja na wazungu hapa?
bro, usijaribu.
Eh?
Eh? Hapana.
Ni nini unatuletea wazungu kwa familia?
Hapana bro, usijaribu kulia tafadhali. Usijaribu kulia bro. Usijaribu kulia.
Hii ni nini sasa unatuletea kwa familia hii?
Hapana bro, najua ita hurt but bro, tulia tafadhali. Ah, ah, usilie. Please, unaona mtu wako analia. Bro, usilie tafadhali. Bro, tafadhali please.
Babe, I'm sorry.
Please. Usijaribu kulia, usijaribu kulia.
Listen to my part of the story. Maybe you'll forgive me if you listen to what I have to say.
Mm? Ah, ah, usilie, usilie bro tafadhali.
My God, my God,
Eh? Ah, ah, tafadhali bro, usijaribu kulia please. Hmm?
my God.
Tulia tu tuongee hapa tusikizane.
What can I talk about now?
Hmm?
What can I talk now? What can I talk? What can I talk now? Ni nini hapa tunaongelea surely? Ni nini hapa tunaongelea? Hapa tutaongea nini? Hakuna familia, kwa familia yetu hakuna wazungu. Sasa hii ni nini surely? Ni nini hapa tunaongea?
Hapana, lakini si mtakaa tu muongee.
Tunaongea nini hapa?
Hmm?
Hapa tunaongea nini? Hmm?
Na mmesema tu mtoto mko na mtoto naye?
Ni nini hapa tunaongea?
Mm.
Hapa sasa ni nini tunaongea hapa sasa?
Hapana, sasa mkianza kulia nyota hapa tutasaidiana aje tafadhali? Ah, ah, please usilie bro. Unajua hapa kuna watu wengi wanaangalia tafadhali, kila mtu anatazama huko. Hmm?
Kai, kai,
So manze guys hapa please comment section please manze guys. Unajua kama BonVi, hii mambo siwezi maliza peke yangu.
kai, kai,
Eh? Bro, tafadhali usilie.
kai,
Eh? Joy, tafadhali jaribu kuongea na mtu wako.
kai. Hakuna kitu hapa mimi naweza ongea. Nothing I can talk.
Hmm? Eh?
Hakuna kitu hapa mimi naweza ongea. Sasa hapa nitaongea nini? Nothing I can talk here. Hakuna kitu hapa is Joy, surely. Surely my dear. Wewe unaenda kutafuta kazi, kumbe unaenda kutafuta wanaume. Hii ndio matunda unaniletea. You have been supporting me. So this is your support. Is this your support? Joy, nakuuliza, is this your support surely?
Hapana.
Surely mbele ya Mungu hata ukiangalia, is this your support? You have been supporting me.
Maybe if I didn't care, like singekuwa nafanya hizo vitu zote nimekuwa nikifanya.
Guy,
I've been doing them because I care.
guy. Then what happened? What is this, Joy?
I didn't have
Joy, what is this? Surely mbele ya Mwenyezi Mungu, what is this, Joy?
Hmm?
What can I say?
I was trying to
Nitaambia nini watu, Joy? What will I do? What will I tell to my parents? Nitaambia wazazi wangu nini?
Hmm?
Ni nini nitaambia wazazi wangu? What will I tell my parents? Nitawaambia nini surely? Nitawaambia nini? Just explain. Ni nini nitawaambia wazazi wangu? Hmm?
Usilie.
Ni nini nitaambia wazazi wangu?
Hmm?
In fact, what can I tell my parents? Hata kama ni wewe. Hmm?
Wa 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 wa. Hapana, usilie tafadhali.
I have been patient for that many years, Joy. If I have tried my level best to be patient for that many years, na wewe hii ndio matunda unaniletea surely. It's okay, no problem.
Oh. Hapana, usilie bro, tafadhali usijaribu kulia. Ah, bro usilie tafadhali. Tulia, tulia.
Guy, my God.
Mm-mm. Bro usilie tafadhali. Acha tu usilie. Usilie. Ah, usilie, wacha kulia. Wacha tu tutaongea tafadhali.
Guy, my God.
Ah, ah, usilie, usilie tafadhali. Joy, huyu ni mtu wako, si ndio? Mm-mm. Tafadhali bro. Usilie. Unajua Mungu yupo kwa kila jambo na kwa kila kitu. Ah, ah, usilie.
My God.
Tulia, tulia.
Wow.
Tulia kwanza, tulia bro, tulia, tulia tafadhali. Tulia. Usikue Unajua kwa kila jambo kuna kwanga na sababu. Unajua labda kuna kitu hapa kinaenda, labda mtaenda muongee na yeye, mtasikiza.
Ay, I can't talk.
Hmm?
I can't talk. Siwezi ongea na yeye tena.
Hapana.
This is enough.
Hmm?
I can't talk.
We've done so much. We have done so much together.
This is enough. This is enough, Joy. I can't talk.
To me.
I can't talk. This is enough.
Hmm?
For what you have done for me, I can say this is enough. Mi nakwambia hii imenitosha. Imenitosha aki. I have been so patient. Nimekuwa nikikuongelesha now and then, kumbe unaniletea matunda hii.
Hapana, usilie bro.
Hii ndio matunda unaniletea.
Usilie tafadhali.
We have been talking.
Please, please, please.
Mi nikikuuliza tu huyu mtoto ni wa nani, unaniambia mtoto ni wa boss.
Hmm?
Kumbe mtoto ni wako na uniambii.
Please.
What did you want me to say?
Hmm?
Guy,
Ulikuwa unataka nikwambie nini?
Joy, Joy.
ungeniambia mtoto ni wako ningelijua mapema, tungeongea.
Hmm?
Ushafika hapa ndio unaanza kuniambia mtoto ni wako. Wewe ulikuwa unaniambia aje mtoto si wako?
At least I'm being honest.
Guy.
Hmm? Lakini umekuwa ukimsupport home.
Yes, I have.
Yes, she has been supporting me.
Yeah.
But hajawahi niambia kitu kama hii ati mtoto ni wake.
Mm.
Hmm?
Ah,
Mbona saa hii ndio inafika ananiambia mtoto ni wake?
lakini mimi naweza penda like, lakini kuna friendship iko hapa na mnaweza ongea, mnaweza sikizana.
Hakuna.
Hmm?
Siwezi mimi, siwezi kubali.
Huwezi kubali.
Siwezi kubali.
Mm.
Huwezi achilia mtu aende atafute do alafu anakurudia na hii matunda. Mi siwezi kubali.
Mm?
I can't accept.
Mm.
We Joy, oh, Joy, wewe fanya hivi, wewe na mtoto wako, wewe mjue mahali mnaenda. Mi I can't accept this.
Haya.
Siwezi kubali.
Eh?
Mi siwezi kubali. I can't accept.
What do you mean tuende tutafute pale tunaenda?
Wewe na mtoto wako,
I've been paying for that house.
it's okay, no problem. But kama hii ndio matunda yenye umeniletea, I can't accept. Wewe na mtoto wako mtafute mahali mnaenda. It's okay. What you have done for me, it's just enough. I have accepted, but mjue mahali mtaenda.
You don't care about us.
I'll not. I assure you, I will not. Wewe na mtoto wako mjue mahali mtaenda.
Hapana bro, usiwacha hapa sasa, ukiwacha hapa taenda wapi?
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Wao wenyewe wajue mahali wataenda.
Hmm?
Siwezi kubali. Nyinyi wenyewe mjue mahali mtaenda. Mtafute mahali mtaenda. Mimi siwezi kubali.
Hmm?
Siwezi kubali.
Hapana bro, usiende.
Nyinyi mjue mahali mtaenda.
Usiende tafadhali.
Siwezi kubali. Mimi I have just gone.
Usiende, usiende tafadhali bro.
I have just gone.
Eh?
Siwezi kubali mimi.
Bro kuja, usiende, usijaribu kwenda.
Siwezi kubali.
Eh?
I have just gone.
We. Hey, manze guys, ameenda. So Joy. Si nikwambia unajua amekuwa na hasira. Eh, bwana yako analia.
Yeah.
Hmm?
Nimeona hata mimi I feel so bad.
Mm.
Like nilikwambia tu, like I was scared.
Yeah.
Even though like I hoped like maybe angesikiza my part of the story.
Mm.
But it's okay. I'll try my best to see if he can forgive me. I still hope that he will. People make mistakes, don't they?
We. Hapa sina say guys manze. Hapo comment section please guys, usikose kusubscribe. Joy amekuja na mtoto na ni mtoto ni wa mzungu. But ilikuwa ni accident. Hakupenda. Please guys, keep on subscribing, keep on tuning. Tufike pale ambapo tunafaa kufika, na hapo kwa comment section na walilia na like na share. Big up, tupatane Mungu akipenda. Nawapenda sana. Tunasema shukrani tukianza na tukimalizia. Amen.